Ni la kuchukiza.
Tunakushukuru e Baba Mwenyezi kwa nafasi hii ambayo umetupa kila mmoja wetu kuja katika nyumba yako. Tunapoketi kusikiza kutoka kwako asubuhi ya leo, tunaomba unene na mioyo yetu ili mafikira yetu na mawazo yetu na mienendo yetu yaweze kukubalika katika macho yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Tunaweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nashukuru Mungu asubuhi njema ambayo ametupa. Kuwa kanisani asubuhi hii si kitu rahisi, especially hii masaa na ni Jumapili. Kuweza kuamka kuwa hapa ni neema na fadhili zake Mwenyezi Mungu. Kwa wale ambao ni wageni ambao wamesahau jina langu, jina langu ni Stephen Karanja. Nimeokoka, napenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii ya kumtumikia katika nyumba hii. Asante sana Canon kwa kutuelekeza na kutushika mkono, hasa sisi ambao tunakuwa katika huduma. Canon, asubuhi ya leo mimi niko na furaha sana kwa sababu mke wangu alisema anataka kuja katika ibada hii. Na wengi wengi ambao hawamjui hii ibada, ile ibada ingine wanamjua. Shiro tu simama tu watu wakujue. Huyo ndio mke wangu. Asanti sana hata kwa kuja na kushikilia mzee katika hii kazi. Sasa umesikia vile nasikianga nikiamka mapema. Bwana asifiwe sana. Bila kupoteza wakati tutaenda moja kwa moja hadi neno ambalo Mungu anataka tulisikize siku ya leo. Na kama vile Canon ametaja ya kwamba mwezi huu ni mwezi wa umishonari. It's a revival and mission month. Revival ni uamsho na missionary is umishonari. Na kila mmoja wetu katika maisha yetu tumeitwa kuwa wamishonari. Na umishonari wa kwanza unaanza na wewe binafsi. You have to preach to yourself first kabla uende uhubirie watu wengine. Tulisomewa neno katika kitabu cha Ezra. Nimekuwa nikilisoma kitabu hiki wiki hii, na kuna maneno kadhaa especially kwa hiyo kitabu ya Ezra, especially pale 7, ambayo alinichangamsha katika maisha yangu ya Kikristo, na nikaona niko na upungufu fulani, na nikaambia Mungu anisaidie sana ili niweze kusimama kama vile Ezra alisimama. Wanaume na wanawake wakuu wanakumbukwa tu sio kwa kuwa wao ni nani, lakini kwa kile walichokifanya wakati walipokuwa hai. The legacy that a man leaves when they pass on. Mara nyingi tunahusisha ukuu wa watu mashuhuri, wachungaji, wanasiasa, wanariadha, waimbaji na kadhalika. Lakini ukuu wa Biblia unatokana na utumishi ambao ni waaminifu kwa Mungu. Miongoni mwa watu wengi ambao kwa Biblia wanaokumbukwa kwa ukuu wao ni huyu Ezra. Na Ezra anajitokeza kwa njia ambayo ni ya kando sana, very peculiar way on how he ministered. Miaka 20 hivi ilikuwa imepita kati ya Ezra 6 na Ezra 7. Na Ezra alikuwa mmoja wa Wayahudi ambao walirudi kutoka utumwani hadi Yudea na Yerusalemu. Jina lake lina nafasi kuu kwa sababu ya mambo ambayo aliyafanya, kama vile tutakavyoona. Alijitolea maisha yake yote kumtumikia Mungu na kutumikia watu wa Mungu.
Bwana asifiwe sana. Wanathiolojia wengi wanasema ya kwamba Ezra aliandika kitabu cha Mambo ya Nyakati kwanza na wa pili. Of course aliandika kitabu cha Ezra. Wanasema pia aliandika kitabu cha Nehemia na pia Zaburi 119 ambayo wengi wetu wanaijua na ndio Zaburi ambayo ni refu sana katika Zaburi. Wanathiolojia wanasema wanaamini iliandikwa na Ezra. Ezra pia aliongoza wanaume 120 ambao walikusanya kanuni za Agano la Kale. Na kitabu cha Ezra kinalenga hasa juu ya uaminifu wa Mungu na ahadi yake kwamba Wayahudi wangerudi katika nchi ambayo walikuwa wameambiwa. Sehemu ya mwisho ya Ezra inatoa mtazamo wa kibinafsi katika maisha yake, na hiyo ndiyo tutakuwa tukinena siku ya leo. Jambo la kutokeza ni ujuzi wake mwingi wa maandiko na hekima ambayo Mungu alimpatia, ambayo ilimfanya ajulikane hadi na wafalme, na ikamfanya pia aaminike kuwaongoza watu ambao walipewa, na pia akaaminika kufundisha neno lile. Kama wamishonari ambao tumeitwa na Mungu tuwe wamishonari hasa katika kanisa letu mwezi huu. Wale ambao wako kwa mtandao wa kanisa, mumeona ya kwamba tumeambiwa mwezi huu ni Revival and Mission Month. Na theme ama maada ya mwezi huu ni to know God's heart. That is the theme. But lakini kabla ujue roho ama moyo wa Mungu vile uko, lazima wewe na mimi tujichunguze, tujue, tujiulize, je, maisha yangu yanaambatana na yale Mungu ambaye anataka niyafanye? Ili ninapoenda kuwaongelesha wengine, ninapoenda kunena neno la Mungu kwa watu wengine, mimi mwenyewe nimekaa chini, nimelisoma neno lile, nimefuata neno lile, ili niweze kuwa na nguvu ya kufundisha watu wengine. Na hiyo ndiyo kazi ya missionary. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo ningetaka tufikirie na ambalo ni muhimu ambalo Ezra alifanya ni kwamba Ezra katika pale mstari wa 10 wa Ezra inasema, kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana. Hilo ni jambo la kwanza. Seeking and studying the word of God. Ezra alijitolea. Wanasema, wanathiolojia wanasema ya kwamba Ezra ndiye amekaribia Musa, na alikuwa ni kama wakili wa neno la Mungu. Na wakili ambao wanajua mawakili ni watu ambao wamebobea katika sheria. Na Ezra alikuwa mtu kama yule. Alikuwa amebobea katika sheria za Musa na alikuwa amebobea katika Agano la Kale. He took time to study the word of God. Nguvu kamili ya neno la Mungu inafichuliwa kupitia wale ambao wanajitolea na wanalitafuta neno la Mungu bila wasiwasi na wanafuata ambayo Mungu neno vile linasema. Paulo katika kitabu cha Timotheo wa pili pale 2:15, Paulo alimwambia Timotheo, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jifunze kujionyesha kwamba umekubaliwa. Utajifunzaje kuonyesha ya kwamba umekubaliwa? Ni kujitolea kukaa na kulisoma neno la Mungu. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Wajibu wa uaminifu hutolewa tu kwa wale ambao wamejitolea kukaa chini kupata maarifa. Na hapa tunaongea kuhusu maarifa ya neno la Mungu. Wakati mwingi tunapoona advertisements ama matangazo yametolewa ya kazi, one of the qualifications ambao wanasema tunataka mtu ambaye amesoma hadi kiwango hii.
Tunataka mtu ambaye ako na experience ya kiwango hii. Na neno la Mungu linataka mtu ambaye amejitolea kukaa chini na kulisoma. Wakati huu niko shule, na kama kuna kitu ambayo nimekuja kujua inahitaji nidhamu ya hali ya juu, ni kusoma ukiwa rika hii yetu. Uko na familia, wewe ni bwana. Nilikuwa nahesabia watoto wangu zile jukumu ambazo niko nazo. Mimi ni mtoto wa mtu. Mimi ni bwana ya Shiro. Mimi ni baba yao. Nimeajiriwa. Niko hapa kanisani. Mimi ni mwanafunzi. Hiyo majukumu yote mtu mngapi? Mtu mmoja. Canon pia akituambia majukumu yake labda imefika 10 na ni mtu mmoja. Hiyo majukumu inahitaji nidhamu ambayo ni ya hali ya juu. Kwa sababu saa zingine unaitwa class, unahitajika kanisani. Labda ni Tuesday kuna choir practice. Thursday kuna choir practice. Na labda saa hiyo Canon anakuhitaji. Lecturer wenyu anakuhitaji. Watoto wangu hata saa zingine wananiambia dadi hata hatukuonangi. Bibi yangu hapa ananiambia hata tunafanya kazi na yeye, lakini tukiacha nikifika kwa nyumba saa zingine natoka, nikikuja kanisani hapa narudi kama saa 4 wakiwa karibu kwenda kulala, ama saa zingine hata napata wamelala. Kwa hivyo kujitolea kusoma neno la Mungu, uwe mtu ambaye amekamilika na ambaye anaweza kaa chini na asikizwe na watu. Unafaa kuwa mtu ambaye umejitolea sana kupata hiyo maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ni kutii. Hapa ndiyo the rubber meets the road. Hapa ndiyo shida iko. Watu ni wazuri sana kusoma, lakini kutii neno la Mungu ni shida. Biblia inasema pale ya kwamba Ezra hakuitafuta tu sheria ya Mungu, lakini alitenda. Praise the Lord. Alitenda neno lile. Watu hawavutwi sana na kile wanachokisikia, lakini wanavutwa sana na kile wanachokiona. Mienendo yako na mambo yako katika njia yako ya Ukristo lazima yawe ni mambo ambayo yanaambatana na maandiko. Na hapa ndiyo shida mingi iko. Tuko na watu wengi ambao wanajua maandiko, including the atheists. Wanajua maandiko, lakini kufuata maandiko vile inafaa, hiyo inakuwa ni shida. Zaburi 119 pale mstari wa 9 hadi 11 inauliza hivi: jinsi gani kijana kukaa kwenye njia ya usafi kwa kuishi sawasawa na neno lako. Ninakutafuta kwa moyo wangu wote, usiniache nipotee kutoka kwenye maagizo yako. Moyoni mwako nimeliweka neno lako, ili nisije nikatenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Tunadhamini kila kitu ambacho unaficha ni kitu ambacho unadhamini. Zaburi inasema, I have hidden your word in my heart that I may not sin against you. Kile kitu ambacho unaficha ni kitu ambacho unadhamini. Vile tunaficha mambo, vitu ambavyo ni vya dhamani, vivyo hivyo ndivyo tunafaa kuficha neno la Mungu katika mioyo yetu. Si kupotosha wengine, ama tunaishi maisha ambayo hayaambatani na maneno ambayo tunayasema, bali ni kuambatanisha maneno ambayo tunayasoma katika Biblia na maneno ambayo tunahubiriwa kila siku yaambatane na maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Zaburi ambayo tunapenda kuisoma, Zaburi ya kwanza pale mlango wa kwanza hadi wa 3, unaahidi baraka kwa mtu ambaye anapendezwa na sheria ya Mungu na kuitafakari mchana na usiku. Biblia inasema mtu wa namna hii Ni kama mti uliopandwa kando na vijito vya maji, wenye kuzaa matunda na kustawi katika yote anayofanya. The word of God gives you stability. Kutii kuna kupatia ujasiri wa kusimama na mambo ambayo ni ya ukweli, bila kuogopa upinzani, bila kuogopa vita. Ukijua kile ambacho umeamini, Mungu naye anakupatia hiyo kuweza kusimama katika neno lake. Praise the Lord. Neno la Mungu sio kujulikana tu, bali neno la Mungu ni kuishi. Fundisho la tatu ambalo tunasoma pale katika kitabu cha Ezra ni kwamba ukilisoma neno la Mungu na ukilitii neno la Mungu, jambo la tatu unaweza kulifundisha neno la Mungu. Matokeo ya neno ya Mungu yanazidishwa na wale wanaolifundisha. Na hiyo ndiyo sababu tuko na hii Mission Month. Tunaamini ya kwamba tumesoma neno, tunalifuata neno, na sasa tunaenda nje kulifundisha lile neno. Kanisa la kwanza lilijitolea kwa mafundisho. Na mitume katika kitabu cha Matendo ya Mitume pale 2:42, mitume, Biblia inasema mitume walikuwa wametumia muda pamoja na Yesu. Walifuata maandisho, Biblia inasema kwa mafundisho ya mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na kwa kusali. They followed the apostles' teaching. Na kwa nini mitume waliweza kufundisha lile neno? Ni kwa sababu walikuwa wamekaa na Yesu wakati Yesu alikuwa hapa, na wakasoma lile neno, wakalifuata lile neno, na sasa wako na ujasiri kupitia Roho Mtakatifu wa kulifundisha lile neno. Walikuwa wametumia muda pamoja na Yesu, wakajifunza kutoka kwake. Walimuona akiishi maandiko, waliona Yesu akiishi maandiko, na kisha akawaambia, enendeni muwafundishe yale ambayo mumeona kutoka kwangu. Paulo pia anamwagiza pale tu tulisoma Timotheo wa pili pale 2:1-2. Paulo anamwambia Timotheo, basi wewe mwanangu, iwe na nguvu kwa neema yako katika Kristo Yesu, na yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha wengine pia. Bwana asifiwe sana. Kazi yetu kama wachungaji ama wale ambao wametunukiwa hiyo kazi ya kufundisha ni kwamba kutakuwa na wengine ambao watajitokeza kufundisha kwa uaminifu. Nikimalizia, mishonari wa kweli anatamani kujihubiria kwanza, ajifunze neno la Mungu yeye binafsi, aliishi neno la Mungu ili aweze kuwafundisha wengine. Ezra anatoa mfano wa maisha haya na kujitolea. Vivyo hivyo Yesu anawaamuru wafuasi wake. Somo ambalo tulisomewa, somo la pili, Mathayo 28 pale 16 hadi 19, kwenda kufanya wanafunzi kutoka kwa mataifa yote, kuwabatiza na kuwafundisha na kuyashika yote aliyoamuru. Tukilisoma neno la Mungu, tulifuate neno la Mungu, basi tutaweza kutimiza yale yameandikwa pale Mathayo 28. Tutaweza kuwafanya wengine wanafunzi wa neno hilo la Mungu. Bwana asifiwe sana. Tuige mfano kama wa Ezra wa kujitolea kusoma hili neno, kuishi kwa uaminifu na kulifundisha kwa ujasiri, hasa mwezi huu ambao tumeambiwa tulifundishe neno hili kwa ujasiri. Hapo ndipo tutaweza kutimiza utume mkuu tuliokabiliwa. Bwana atutie nguvu sisi wote ili tuwe wamishonari wenye ufanisi katika ufalme wa Mungu na hasa katika kanisa hili la St. Peters. Katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.